Donald Trump, rais wa Marekani, rais ambaye ameachiwa kiti na Joe Biden baada ya kushinda uchaguzi ambao umefanyika msimu huu uliopita. Donald Trump bwana ni rais ambaye watu wengi sana walitokea kumpenda sana kipindi cha kampeni zake, na ndipo Wamarekani wengi waliamini kwamba mkombozi wa Marekani anarejea tena madarakani na Marekani itakuwa ni nchi fulani shwari yenye bata na batani. Donald Trump alipitia changamoto nyingi sana kipindi cha kampeni zake. Ilifikia stage mpaka alilengwa na risasi ambayo haikumpata vizuri, ilipiga katika eneo la sikio, na hapo ndipo wananchi wa Marekani waliendeleza mapenzi ya Donald Trump wakiamini kwamba mti unaopigwa mawe basi ndio wenye matunda, wakiamini kuwa Donald Trump mpaka anawindwa na risasi, it means ni mtu ambaye ama ni rais ambaye anataka kuja kufanya mapinduzi makubwa sana Marekani. Lakini Donald Trump alikuja kunyong'onyesha umma ama alikuja kunyong'onyesha raia wa Marekani baada ya kuapishwa tu na kuanza kutengua baadhi ya sheria na kuanza kuleta sheria zake. Miongoni mwa sheria hizo ilikuwa ni sheria ya ndoa ya jinsi moja. Alisemaje katika sheria hiyo? Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Donald Trump baada ya kukabidhiwa kijiti, baada ya kuapishwa, alikuja na sheria za kusema kwamba nahitaji nifanye Marekani isimame tena upya, ama nahitaji nifanye Marekani iwe imara upya. So kuna baadhi ya sheria nahitaji nizitekeleze mara moja iwezekanavyo, ili mradi tusije tukasababisha Marekani kuja kupata anguko la milele. Miongoni mwa sheria hizo amesema anataka kutokuona ndoa za jinsi moja zikiendelea katika nchi ya Marekani, kwamba wanaume kwa wanaume kuoana ama wanawake kwa wanawake kuoana. Donald Trump aliongea hayo na huku akisisitiza baadhi ya sekta, amesema hiyo ni lazima niende nikapindue. Katika sekta hizo aligusia pia jeshi la Marekani. Amesema kuna baadhi ya wanajeshi wako wanajihusisha na hayo matendo, wanaume kwa wanawake. Sasa siwezi nikawa na nchi imara kama nitakuwa na wanajeshi ambao hawako imara kama wanajeshi wengine wanavyotakiwa kuwa. Hiyo ni sheria ambayo imekuja kuwanyong'onyesha sana Wamarekani, kwa sababu baadhi ya Wamarekani ambao wana tabia hizo na matendo hayo waliamini kwamba Donald Trump kwa kuwa yeye ni mzungu kama wao, basi ingekuwa rahisi yeye kuchekelea ama kufurahia na kuipambania ndoa za jinsi moja ziendelee kuwepo katika nchi ya Marekani. Lakini Donald Trump yeye amekuwa tofauti sana na ametoa tamko kali sana akisema kwamba wote ambao wanajihusisha na ndoa za jinsi moja waache mara moja ama watafute nchi zao za kwenda kuishi, lakini sio nchini Marekani. Huku akisisitiza na kusema inajulikana kote duniani jinsia ni mbili tu, kuna jinsia ya kike lakini pia kuna jinsia ya kiume. Hakuna lesbian, hakuna LGBTQ katika dunia hii. Sasa nahitaji niifanye Marekani isimame strong tena, na sihitaji kuona wanaume wakiingiliana ama wanawake wakiingiliana. Hiko ni kitu ambacho Donald Trump akitaki, na amesema hicho ndicho kitu cha kwanza atakachokitekeleza katika utawala wake. Anataka kuhakikisha nchi ya Marekani inakuwa shwari, inafahamika nani ni nani, nani ni nani, nani wa kike, nani wa kiume. Hataki kuona matendo ya ndoa za jinsi moja, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, yakiendelea katika nchi ya Marekani, huku akisema kwamba watoto wetu tunawafundisha kitu gani, ama watoto wetu tunawatengenezea misingi gani ikitokea wanaona baba yao anakuwa Na mwanaume wake ama mama yao anakuwa na mwanamke wake. Hiyo sio misingi mizuri ambayo tunakuja kuifanya Marekani inakuja kuwa mbaya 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 zaidi, na Marekani inaweza ikaja ikalaanika zaidi ya hivi ambavyo imelaanika. Donald Trump ameahidi hayo baada tu ya kuapishwa. Hotuba yake ya kwanza pale New York nchini Marekani, ametangaza rasmi kusema anataka kupindua sheria hiyo ambayo baadhi ya marais walikuwa wanaikumbatia na kuichekelea bila kujali kwamba wanatengeneza sumu kiasi gani katika nchi ya Marekani. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.